Mara nyingi madaktari wanasema kuwa kadri umri wa mtu unavyoongezeka ndivyo uwezekano wa kupata saratani unavyoongezeka. Na kijinsia, yeyote aweza kupata saratani ya matiti kinyume na dhana ya wengi. Kulingana na Daktari Busakala, wanaume ambao wanaathirika na ugonjwa huu wanatatizika kuliko wanawake kutokana na maumbile.
The reality of the matter is that it affects both men and women, but it is more common in women, that we must say, and I think that is why everybody believes that's a women's problem. Another reason why everybody believes it's a women's problem is because men with breast cancer hide a lot because of stigma. They are not expected to have it.
Tulikutana naye mzee Joseph Wafula kutoka Eldoret ambaye amekuwa akipambana na saratani ya matiti kwa miaka 7 sasa, na ugonjwa huu umemtatiza na kumpa msongo wa mawazo ambao umeathiri maisha yake. Bila shaka ni ugonjwa ambao kwa sasa unaogofya hata kuliko ukimwi nchini na hata barani Afrika. Ndiposa madaktari wanatoa wito kwa kila mmoja atembelee kliniki au hospitali karibu naye ili aweze kujua hali yake ya afya, kwani la kufariji ni ya kwamba saratani ya matiti ni mojawapo ya zile zinazoweza kutibiwa kwa urahisi iwapo itagunduliwa mapema. Safi Godana, Citizen Nipashe.